Pendekezo la serikali kwa kila familia kuwa na watoto wawili pekee kutokana na hali ngumu za kimaisha limezua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya. Baadhi wanasema kuwa na watoto wengi ndiyo ishara ya uwezo wa mwanamme, na wengine wakipinga pendekezo hilo kwa msingi kuwa mzazi anaweza kukidhi mahitaji ya kimsingi ya familia yake pindi anapokuwa na familia ndogo. Habari za mwanamke kuwa mjamzito huonekana kama baraka, haswa ikiwa katika ndoa. Kiumbe kipya kinachotarajiwa kuleta furaha na kuendeleza vizazi vijavyo. Lakini huenda kukawa na kikwazo kwa idadi ya baraka katika familia iwapo pendekezo hili litatiliwa maanani na serikali.
The Kenya government aims to stabilize population growth by reducing total fertility rate from the current level of 4.6 children per woman to 2.6 by 2030 and to 2.1 by the year 2050.
Odungi Randa ana miaka 73, mwenye wake wawili na watoto wanane, na kauli yake ni kuwa maisha ni mafupi na ni muhimu kujaza ulimwengu.
Let people give birth because nowadays people are dying like hell. Ukimwi inamaliza watu katika nchi yetu hii. And if you control that a woman should give birth to 4 children, who knows whether they will survive?
Matumoi Lolkumeni kutoka kaunti ya Samburu, mwenye wake watatu na watoto 16, kwake mzigo wa watoto ni wa familia na serikali haipaswi kuingilia swala hili.
Sisi tunataka kuwa wengi. Mimi niko watoto 16, na hiyo mimi nalisha hiyo watoto wangu kawaida mzuri, na hakuna mtu anakuja kulishia.
Hisia ambazo ni tofauti na maeneo ya miji, pengine kutokana na gharama ya maisha ambayo imekuwa changamoto haswa kwa kuwapa watoto malezi mema.
I think it's a good idea because one, it's very good when you have the children that you are able to take care of.
With the current situation, the population is growing, unemployment, food security. You see, if you get a lot of kids, you are unable to take care of them.
Mila na kuona mbele ni mojawapo ya sababu zilizotajwa na wazee za wao kukumbatia desturi hii ya kuwa na wake na watoto wengi kinyume na kupanga uzazi.
Na sisi kwa kimila yetu ya Samburu, mzee akiwa na bibi moja ana manyata.
If you are a polygamist, your home will not be poor. In that house, you don't have clever people. In that house, you will have the bright ones, and your home will come up.
Wavyele husema palipo na wazee hapaharibiki neno, lakini swali ni fikra zipi zitajenga zaidi, za wazee kama hawa au za serikali?